Toka roho mbaya hii. Toka roho mbaya. Lazima tuwe vizuri. Lazima tuvae vizuri. Lazima tuishi vizuri. Haleluya! Unajua lazima utofautishe kati ya anasa na starehe. Wewe kustarehe la wewe, nani anayependa shida? Nani anayependa shida? Halo. Haleluya. Mungu akamaliza kazi yake yote, akaamua kustarehe. Sasa washetani anakusubiri ukishafikisha tu uzee, baadaye ukaanze kustarehe ule matunda yako, ugonjwa umeingia. Mara miguu inauma, mara kiuno kinauma. Halo. Mimi jamani, jana nilimhudumia mzee mmoja, nitoka kwenye huduma. Kuna mzee mmoja mtu mkubwa sana. Yule mzee kibinadamu kiukweli, ana miaka 74. Mzee anakuambia hapigi show. Miaka 74, nikasema hadi wazee kubwa wanataka kupiga show. Wakati wa kina John wanakuwa na majukumu, lakini kuna wazee wa miaka 74. Ananiambia kwamba mtu wa Mungu nisaidie, umeme umekatika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajifunza kitu kati ya vitu ambavyo Mungu alivifanya hapo, baraka ya mwanadamu. Akawaumba mwanamke na mwanamume, afu akawabariki, afu akaambia zaidi mkaongezeke. Pointi yangu hivyo sasa, kwenye jeshi na kustarehe, Mungu akupe ulinzi imara kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akupe ulinzi imara kwa jina la Yesu. Endelea msomaji.
Mstari wa 3, Mungu akaibariki siku ya saba,
Pokea baraka za Mungu mwezi wa saba, hii siku ya saba kwa jina la Yesu.
akaitakasa kwa sababu
Pokea utakaso. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Pokea utakaso maisha yako. Pokea utakaso wako kwa jina la Yesu. Kiukweli leo wanakwaya wamependeza. Mwenye kwaya piga kelele ukiwa huku unasimama. Piga kelele waimbaji. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Hebu wanakwaya wapite huku mbele tuwaone. Kweli ni madhabahu ya utakaso jamani.
Pite mbele wanangu.
Hey.
Wapi watoto wa mtu wa Mungu?
Ona walivyopendeza jamani. Na wengine. Hey, jamani, wamependeza hivi.
Sana.
Hapo wamekuwa wanafanana.
Ndio.
Halo.
Amen.
Sasa nimejifunza kitu.
Ndio baba.
Kumbe na sisi tunavaa sare, wamama wavae sare, wababa wavae sare. Hey, pokea hela kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Akabariki kazi ya mikono yako. Kazi yako ikaongezeka kwa jina la Yesu. Pokea baraka za roho, pokea baraka za mwili, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mkakae wanakwaya, mbarikiwe sana. Endelea msomaji.
katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake.
Mungu akastarehe akaacha kufanya kazi. Sasa wewe ndio kila siku kwenda kazini, mpaka siku ya ibada unaenda kazini. Wewe unakwenda ibadani siku, unakwenda kufanya kazi siku ya ibada, unaabudu sanamu. Unaabudu sanamu. Nakwambia hivyo. Yaani nafasi ya Mungu unaipa kazi. Adamu uko wapi? Niko huko kwenye biashara. Hey, unasema shaka mtaji ulionipa. Hello. Hello. Mungu anakutafuta ili akuongezee, anakukuta huko kwenye biashara, anakukuta huko kazini, nakusanya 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 nakusanya. Mbona imeandikwa najibu na andiko. Mbona imeandikwa asiyefanya kazi na asile. We. Mungu mwenyewe anajua umuhimu wa kupumzika, wa kustarehe. Haya.
Ukipata muda soma kitabu cha Hagai sura ya kwanza na sura ya pili utaona. Endelea msomaji kusoma.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyo.